Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa, ikiwa leo ni kipindi cha pili cha mkutano huu wa mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia kuangalia mustakabali wa kile kikosi kazi cha kutathmini mustakabali wa siasa za Tanzania kuelekea 2025. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo mkutano umeingia siku yake ya pili na zimewasilishwa mada mbili, lakini kipindi changu kama kawaida, mkutano huu uko live kwenye mitandao ya jamii. Mimi nawaletea kitu kinaitwa Vox Pop, sauti za wananchi, na wanatoa maoni yao kuhusiana na mkutano huu. Kwa hiyo karibuni msikilize maoni ya wananchi kwa siku ya pili leo ya mkutano huu. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kile kipindi maalum cha mkutano wa vyama vya siasa kutathmini hali ya siasa nchini. Leo ikiwa ni siku ya pili, naendelea na kipindi kile cha Vox Pop. Vox Pop nazungumza tukupokea maoni ya nyinyi ambao mmeshiriki. Sasa jamani, mzee John Mimosa Cheyo ni mmoja wa Tanzania ambao wako kwenye harakati za upinzani tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi ile mwaka 1992, na yuko ni kiongozi wa UDP, na I'm not sure kuna mtu mwingine yote amedumu kwenye chama tangu mwanzo mpaka mwisho kama wewe. Na nadhani ndio the only one, kwa sababu Lipumba kuna wakati alichomoka kidogo akarudi. Labda tuambie kwa kifupi, mzee Cheyo, una maoni gani kuhusu mkutano huu?
Kwa kifupi, huu ni mkutano mzuri sana kwa sababu unakusanya Watanzania wote kutafakari mustakabali wa nchi yao na zaidi katika hali ya siasa. Na kitu ambacho kimejitokeza, lazima tunazungumza haya mambo kwa kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya uchaguzi ambao unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025 ukawa mzuri na bora na ulio na haki zaidi. Ndio maana unaona kila mmoja anayezungumza, lakini mwisho anasema tunataka marekebisho kwenye sheria, tunataka tuangalie katiba iliyopo sasa hivi, tufanye mabadiliko machache. Kwa mfano, pawepo na uwezekano wa mgombea binafsi, pawepo na uwezekano wa tume huru ya uchaguzi, pawepo na uwezekano wa kuhoji matokeo ya rais mahakamani. Vitu kama hivi ni kujenga, kwa sababu kama sheria zikibadilishwa mapema itakuwa vizuri. Lakini pia kinachosaidia ni kwamba mkutano huu unapewa nyama na kikosi kazi au matokeo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, na yote yale yanaonyesha pia kwa kwamba kuna vitu vya kufanya. Lakini serikali pia imekuja imeeleza vitu vyote vilivyokuja vilivyotamkwa na kikosi kazi, hakuna hata kimoja kilichokataliwa na serikali, na sheria zinatungwa na sheria hizo zitapelekwa Oktoba mwaka huu bungeni ili zifanyiwe kazi. Kwa hiyo ni mkutano wa maana sana, lakini kikubwa unatuweka pamoja, unaonyesha sisi wote tunataka nchi hii iendelee kuwa na umoja, iendelee kuwa na amani, na pamoja na kuwa na vyama tofauti, lakini tu wamoja wa Tanzania.
Asante sana jamani, ukubwa dawa. Haya maneno aliyoongea mzee Cheyo, huyu kwa umri ni mkubwa kuliko hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuna bahati nzuri rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, rais msikivu, akiongoza serikali sikivu. Maoni ya wazee kama hawa yana thamani kubwa hata katika mustakabali wa nchi yetu, kwamba pamoja na tofauti zetu za kisiasa sisi ni wamoja. Mzee Cheyo ametoa maombi matatu muhimu sana. La kwanza amesema kwamba jamani, kama kuna uwezekano wagombea huru waruhusiwe, wasiendelee kuzuiliwa. Lakini la pili, kama tunaweza kuibadili tume ya uchaguzi, sisemi tume sio huru, lakini sio shirikishi. Mzee Cheyo anataka tutengeneze tume huru na shirikishi ya uchaguzi.
ili wanasiasa na vyama vya siasa wajisikie ile tume ya uchaguzi ni tume yao na sio tume ya serikali ya CCM. Na la tatu wamesisitiza, jamani, yote 9 10, piga ua garagaza, amani, amani, amani kwa Watanzania, tuwa moja. Mzee Cheyo, asante sana, mimi nimefarijika mno. Tunaendelea na kipindi hiki cha Vox Pop ya huu mkutano. Zitto, mimi hapa nachukua tu Vox Pop kukusanya maoni ya watu, lakini wewe umezungumza kitu kimoja kikubwa sana pale ndani leo. Ningependa utuambie kwa karibu kidogo maoni yako kuhusu mkutano, alafu wewe unaonekana katika wapinzani, wewe unaonekana kama ni compromising opposition. Mambo yakiwa mazuri ya CCM unasifu, unakuwa nao, unakaa nao, alafu kuna wengine wanaona upinzani lazima uwe uadui, lazima uwe unanuna, unasusa, unatukana, unagomba, unakandia serikali na kusema mambo ya ovyo ovyo. Unasemaje kwanza kuanzia mkutano?
Kwa miaka zaidi ya 30 siasa zetu zimekuwa ni hizo unazozieleza za kununa, kususa, na hatupati chochote. Na ukifanya jambo lile lile kwa njia zile zile alafu ukategemea matokeo tofauti, wewe unajidanganya. So mimi na sio mimi peke yangu, pamoja na wenzangu ndani ya ACT Wazalendo tumeamua kufanya siasa za engagement ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawezesha mageuzi kuweza kufanyika. Hiki ambacho kinajadiliwa leo ni matokeo ya kazi yetu ambayo tumeifanya kwa muda mrefu. Tumeenda kwenye mkutano Dodoma, tumeshiriki kwenye kikosi kazi. Leo hii tunajadili mkutano wa utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi, kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu siku za nyuma tumezoea zikiundwa kamati, zikitoa taarifa, zimekwisha. Hapa hata mwaka hujaisha toka ripoti umekabidhiwa, tunajadili utekelezaji umefikia wapi, na hili ni jambo ambalo ni la msingi sana ambalo linafanyika. Huu ni mkutano muhimu na una dhima kubwa. Muhimu ni kuhakikisha kwamba hauonekani ni mkutano wa kupindisha pindisha mambo, au ni mkutano wa kuchelewesha mambo, au ni mkutano wa praising. Lazima uwe ni mkutano ambao utaleta matokeo ambayo tunayataka. Na tumeshaanza kuona kwamba kuna miswada mitatu ambayo ofisi ya waziri mkuu ametangaza rasmi kwamba inakwenda bungeni. Mswada wa tume huru ya uchaguzi, mswada wa uchaguzi na mswada wa mabadiliko kwenye sheria ya vyama vya siasa. Lakini sisi tunasema kwamba ili miswada hii iweze kuwa na maana, tunahitaji miswada mingine miwili. Kwa badala ya kupeleka miswada mitatu bungeni, iende miswada mitano. Miswada ya nyongeza, moja ni mswada wa mabadiliko madogo ya katiba. Hiki ambacho tunaenda kukifanya kuanzisha tume huru ya uchaguzi kwenye sheria kiwe na nguvu ya katiba. Kwa baadhi ya vifungu vya katiba ambavyo vinatakiwa kupendekezwa ili virekebishwe kuwezesha hayo ambayo tumeyasema, na tayari mapendekezo hayo tumeshayatoa ya vifungu gani vya katiba, na alizungumza jana Profesa Lipumba mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti wa TCD. Lakini mswada wa pili ni mswada wa kukwamua mchakato wa katiba ambao unapaswa kufanya marekebisho kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2011 ili kuufanya mchakato wa katiba uanze tena. Manake Rais jana amesema kwamba kuna kamati ya wataalamu inaenda kuundwa kwa ajili ya kuianisha rasimu mbili za katiba, rasimu ya Warioba na rasimu ya katiba pendekezwa, ili tupate rasimu moja itakayoenda kupigiwa kura na wananchi. Lakini ili kuweza kupata hiyo ni lazima kwanza ufanye mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba ili yaweze kuonyesha huo mchakato ambao tunauzungumza. Kwa hiyo badala ya mwezi Oktoba miswada mitatu kupelekwa bungeni, mapendekezo yetu sisi ipelekwe miswada mitano. Na kwa maana hiyo ni kwamba tutakuwa na miezi ya mageuzi. Oktoba inaenda kuwa mwezi wa mageuzi makubwa ya kisiasa na ya kiuchaguzi katika nchi yetu. Na haya ndio ambayo tunayategemea kutoka katika mkutano huu. Ni mkutano ambao umekuja wakati mwafaka, ni mkutano ambao umepokea serikali imefanya nini mpaka sasa, na tutaongeza vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike zaidi. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, mimi pamoja na wenzangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo na watu wengine ambao wako hapa, tunaamini kwenye siasa za pragmatism. What is possible?
Mpenzi mtazamaji, kiukweli kuna watu kule Jamii Forum wanafikiri kwamba huwa na msifu Zitto kwa sababu ni rafiki yangu. Hapana.
Mimi nakusifu Zitto kwa sababu anafanya kitu kinaitwa real politics. Yaani mimi kama mwandishi tangu uchaguzi wa Kwahani ile 94 niko ndani ya game la kalamu. Hizi sasa ndio siasa. Politics of engagement. Sio politics za kupiga kelele majukwani, politics za maandamano na kususa na kutukana na matusi, hapana. Mnakaa pamoja, mnazungumza. Hapa Zitto wamesema serikali imetoa mapendekezo ya miswada mitatu, jamaa anakuambia tunaomba mingine miwili. Ina maana kuja kufikia kesho enda ikawa katika maazimio wakasikilizwa. Kwa hiyo jamani, ni wito kwa Watanzania na hasa wanasiasa, kama mna hoja zozote za kisiasa, kuna vitu mnavitaka, leteni mezani, njooni mkae na kuzungumza na wale ambao wamesema pragmatism, what is possible. Wameshakaa wao, wakina Zitto na ACT wameshajifunza. Kule Zanzibar walikuwa wanatingisha sana kibiriti, kila siku walishia kulia tu, wakaamua bora tukae mezani twende pamoja. If you can beat them, join them. Wapenzi watazamaji, tuna mzee mwingine wa mzee Steven Wasira. Hawa ni wale wazee wa uzee dawa ama ukubwa dawa. Mzee Wasira, wewe ni mmoja wa wale wazee ambao umekaa tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, awamu ya pili ya Mwinyi, awamu ya tatu ya Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano ya Magufuli na awamu ya sita Mama Samia, na mpaka sasa bado umesimama.
Ndio. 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 Ndio.
La kwanza kwanza, nini siri ya uimara wako na kuweza kustahimili mpaka sasa hivi uko vizuri kabisa? Hii unaweza ukaishika mwenyewe?
Mimi sielewi uimara unaouzungumza. Unauzungumza uimara wa mawazo, uimara wa mawazo au unauza habari ya nini?
Yes, no, hii naomba ishike mwenyewe. Yes. No, uimara wa mawazo. Yaani kwa sababu umri ni mkubwa. Watu walitegemea saizi wewe utakuwa ni wale ambao unakaa tu kwenye kiti kidogo na kupiga.
Wale watu wanaofikiri hivyo ni wale ambao hawaelewi umri wangu. Wana estimate kutokana na mchango wangu wa miaka, kwa sababu wanasikia mimi nimekuwepo wakati wa Nyerere, wanafikiri Nyerere alipoanza na mimi nilikuwepo.
Yes.
Mimi nimekuja kwenye administration ya Mwalimu Julius Nyerere mwaka 70, miaka 10
Baada ya Nyerere, baada ya uhuru.
baada ya uhuru. Hey. Kabla ya hapo nilikuwepo mwanafunzi, lakini sio kiongozi katika ngazi.
Basi.
Nimekuja bungeni mwaka 70 nikiwa na miaka 25. Kwani nimekuja kijana.
Mdogo 25. Jamani, mnaona zamani watu walikuwa wanaingia bungeni na miaka 25.
Nimeingia bungeni mwaka 65 nikavunja rekodi ya Yohana Mgonja ambaye yeye alikuwa ameingia miaka 5 baadaye akiwa na miaka 28.
Fikiria. Yes. Okay.
Ndiyo. Kwa hiyo mtu anayefikiri mimi saa hizi ni wa kukaa kwenye kiti ana matatizo yeye.
Sawa.
Akaye yeye, kwa sababu mzee Msuya wakati anamaliza anakuwa kamishna wa community development, mimi nilikuwa namaliza darasa la 7.
Ndio.
Yeye ni kamishna wa community development na bado yupo na yuko juzi alikuwa kwenye dakika 45.
Na bado yupo. Yes.
Sasa why do you question my participation at this age?
Asante, hiyo tuiache. Nipe perspective yako ya mkutano, umeuonaje? Sasa kama mzee dawa sasa.
Perspective ya mkutano mimi nimefurahia.
Ndio.
Kwanza nimefurahia approach ya Rais Samia ya kuleta watu pamoja, kwa sababu sio demokrasi kama inavyozungumzwa na magharibi, lakini hata asili yetu kabla hata ya demokrasi za Ulaya mambo yalikuwa yanaamuliwa na mikutano ya wazee. Hata uchifu, chifu alikuwa haongozi peke yake, alikuwa anashirikisha watu, na kushirikisha watu ni art ya leadership. Kwa hiyo Rais Samia ana exercise the art of leadership ambayo anaongoza kwa kuwaleta watu pamoja. This is excellent. Na hii ndiyo inatokana na ile filosofi yake ya 4 R's, na anajaribu kuiweka in action. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kumekuwepo na maneno uchaguzi si huru na haki, tunataka katiba mpya. Sasa Mayalla, wewe unajua process ya katiba mpya. We started it wakati wa Jakaya mwaka 2011, lakini tukaenda tukaenda, sasa historia wala haisaidii sana, lakini wote walioko hapa wanaodai katiba mpya wanajua ilivyoshindikana, na wengine walikuwa walichangia katika kuifanya ishindikane. Baada ya hapo imekuja administration Ya awamu ya tano. Hao hawakuiomba katiba mpya kwa administration ya awamu ya tano. Jakaya aliamua ilikuwa ya nne.
Ya tano.
Ya nne ndiyo ilienda mpaka ikafika mwaka 2014, ile process ikafeli.
Sasa naomba kwa Tanzania.
Ujumbe wangu ni kwamba hii ni process nzuri na mambo ambayo yamefanywa na kamati ya kikosi kazi ni nzuri sana. Tumepokea ripoti yake, tumesoma. Ni kwamba is a process inayotuelekeza tunakotaka kwenda. Sasa constitution itakuja in the process.
Tunaendelea kupata Vox Pop za wajumbe wa mkutano, naye Doros Semu ambaye yeye ni kutoka ACT Wazalendo. Doros, umeongea na ukumbi mzima umekupigia makofi, umeongea mambo mazuri. Labda tueleze kidogo mpaka sasa, kwa maoni yako, mkutano unauonaje?
Asante sana. Mimi naona mkutano unaenda vizuri sana. Ratiba zilizowekwa zimeenda vizuri. Muhimu dhima yenyewe ya mkutano huu ilikuja ni kupokea tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi. Na kweli serikali imekuja imetuletea mrejesho kwamba imefanya nini tangia ripoti hii iwasilishwe na mambo gani yamefanyika, mambo gani yanasubiri. Kwa hiyo sisi kama wahudhuriaji sehemu ya mkutano huu ambao tumefanya kazi kubwa pia ya kuchangia, kutoa maoni na maboresho, na pia kuiambia serikali ifanye nini ili tupate matokeo mazuri zaidi kwenye chaguzi zetu za serikali za mitaa 2024 na uchaguzi wa mkuu wa 2025. Tunaamini haya maoni na mapendekezo yametolewa kwa moyo mweupe kabisa, tukiamini kwamba tunajenga nyumba moja na nchi hii ni yetu sote. Na kama wanasiasa maoni yamekuwa ni mazuri na tunaamini serikali itaenda kutekeleza na tutapata matokeo bora. Asante.
Tunaye msajili wa vyama vya kiraia Zanzibar, atajitambulisha vizuri jina lake na atatupa kidogo maoni yake na yeye ameuonaje mkutano huu.
Mimi naitwa Ahmed Khalid Abdullah, ni msajili wa asasi za kiraia Zanzibar. Mimi niseme kwamba mikutano kama hii ni mikutano muhimu sana, mikutano ambayo inawarudisha watu katika umoja, katika mshikamano, katika kufuata sheria kwa desturi nzuri, katika kuhakikisha kwamba watu ambao wanaenda kinyume hasa na ule utaratibu uliozoeleka wa kudumisha amani kwa nchi yetu, basi tuwarudishe kwenye mstari, tupitie matakwa ya kisheria, kama ni vyama vya siasa, kama ni katiba, kama ni vyombo vingine ambavyo tunahitaji vitumike, hatimaye tuweze kupata umoja na mshikamano katika nchi yetu ambao ulio endelevu. Sasa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote kwa pamoja kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba amani inatawala katika nchi yetu. Tumeyapitia vizuri maneno ya hekima ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyazungumza jana katika ufunguzi, na alisema wazi kwamba kila mtu aangalie maslahi mapana ya nchi yetu, kwa sababu sisi sote ndio wajenzi wa taifa hili.
Wapenzi watazamaji, kikao hiki tangu kilipoanza jana mpaka leo kimekuwa kinaongozwa na mwanamke ambaye ni mwenyekiti, Profesa Benedetta Kilian. Profesa Kilian, mkutano ni mkubwa na mgumu na una watu wenye sentiment na wapinzani wana mivutano. Umewezaje kuumudu mpaka sasa na una hali ya amani na maelewano kiasi? Kwa kifupi sana.
Kwanza kubaki kwenye mstari, kwenye mada, kwenye ajenda. Kwa hivyo nimekuwa strict katika kuhakikisha kwamba tuna discuss yale ambayo tumejiwekea kwenye ratiba yetu, na sikuruhusu mtu kutoka nje ya mstari huo. Lakini la pili nililoliona, nimesikiliza, nimewapa muda wajumbe waongee na kuwasikiliza bila kuwaingilia hoja zao na nini. Unaona, kama tumekubaliana dakika 2, kwa hivyo nasikiliza, nakaa kimya namsikiliza. Lakini pia nimejifunza Watanzania ni watu wanaheshimiana sana. Kwa hivyo wanaheshimu uhuru wa mtu, wanakuheshimu wewe kama mwenyekiti. Kwa hivyo lakini haikuwa kazi rahisi.
Kweli.
Haikuwa kazi rahisi.
Na labda lingine dogo, kulikuwa kuna hoja, wapenzi watazamaji, kuna watu walijenga hoja kwamba tangu Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa kwanza mwanamke, wanawake mnaonekana kama mmepata uwezo.
Yaani mmekuwa na nguvu za kuongoza hata mikutano mikubwa namna hii. Kuna ukweli kwenye hilo ama wanawake mlikuwa mna uwezo tangu zamani, lakini ulikuwa umeminywa, umefichwa? Sasa baada ya Samia kuibuka kileleni, wanawake mnaanza kushine.
Kwa kweli lazima niseme kwamba kuwepo kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke, kumetoa hamasa sana kwa wanawake. Kuna kile kitu tunasema kwa lugha ya kigeni role model. Ye ametoa mfano kwa wanawake wengine kuonyesha kwamba actually kama yule anaweza kuwa rais katika cheo kikubwa kama kile, anaongoza nchi, kwa nini na si wengine tusipambane na sisi tukaweza kufikia pale alipofikia? Kwa hivyo imetoa hamasa kwa kweli kwa wanawake walio wengi.
Asante sana mwenyekiti. Jamani, viongozi wa vyama vya siasa, taasisi za kijamii, habari za jioni. Amenitambulisha, naomba nijitambulishe rasmi. Uliuliza wakati ule wa wawakilishi wa jukwaa la wahariri. Mimi jamani ni mwandishi wa habari kongwe, nimeripoti tangu uchaguzi wa 94 wa jimbo la Kwahani, ndio uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Tanzania. Alafu uchaguzi wa 95 nimeendesha kipindi cha Kitimoto. Mimi ndio nilioripoti uchaguzi wa Zanzibar na yale matokeo, na sitaki kurudia ilikuwaje. Sasa kwa kifupi, sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya kuwa ni mwandishi wa habari, pia ni mwanasheria. La kwanza, kwa niaba ya jukwaa la wahariri, naomba kutoa shukrani za dhati sana kwa mwenyekiti wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutumi wa kutushirikisha media, kutuengage katika mambo makubwa ya kitaifa kama haya. Jamani, vyombo vya habari ni muhimili usio rasmi ambao unaunganisha mihimili ile rasmi mitatu na wananchi nyinyi wa Tanzania wenzetu. Mkiwa na jambo haliwezi kufika kule juu bila kupitia kwetu sisi waandishi wa habari. Ombi, naomba waandishi wa habari na vyombo vya habari hata vya binafsi tuwezeshwe ili tuweze kutoa elimu ya uraia kwa Watanzania kama alivyosema Mama Samia. La pili, naomba kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kusema kwamba Watanzania wafundishwe kuhusu katiba. Mimi naongezea, sio tu Watanzania wafundishwe kuhusu katiba, bali hata vyama vya siasa vifundishwe kuhusu katiba, vifundishwe kuhusu siasa, vifundishwe kuhusu mustakabali mzuri wa nchi yetu. Na la tatu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa upande wa sheria, ibara ya 5 ya katiba imetoa ruhusa kwa kila Mtanzania mwenye miaka 18 kupiga kura, ana uhuru. Lakini ibara ya 21 imetoa ruhusa kwa kila Mtanzania mwenye kuanzia hiyo miaka 18 anaruhusiwa kugombea nafasi yote toka serikali ya mtaa mpaka serikali kuu. Hilo ndio katiba ilivyosema, na hayo ndio lengo la mtunga katiba. Lakini kukatokea mambo fulani hapa katikati, ikapitishwa sheria batili, ikapenyeshwa ndani ya sheria ya uchaguzi kwamba ili Mtanzania aweze kugombea lazima awe mwanachama wa chama cha siasa, lazima adhaminiwe na chama cha siasa. Hili jamani ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira ya mtunga katiba. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti liingizwe katika mapendekezo ambayo tunataka kuyapeleka abadilishwe, lile sharti la kudhaminiwa na chama cha siasa ili kupata haki ya kugombea liondolewe. Ni kinyume cha katiba na limeingizwa ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubatili. Mahakama Kuu imeshatangaza na ilikuwa bunge libadilishe, sijui kwa nini mpaka sasa halijabadilisha. Kwa hiyo naomba sasa, ili uchaguzi wa 2025 uwe mzuri na wenye haki, na Mheshimiwa Mama Samia ameshaonyesha nia ya dhati ya kuiletea haki Tanzania, ifike mahali sasa kila Mtanzania mwenye nia ya kugombea aruhusiwe kugombea kwa niaba ya mtunga katiba, ili wote tuwe tuna ruhusa ya kugombea. Sio kuna viongozi wazuri wanashindwa kugombea kwa sababu ndani ya vyama vya siasa wanaonekana hawa sio wenzao. Asante sana. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kuwasikiliza wadau wa mkutano huu wa maalum wa siasa kutathmini kazi ya kikosi kazi kuelekea 2025.
Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi cha tatu na cha mwisho ambako mkutano huu utafungwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kwa niaba ya Chief Producer, Cameraman na Editor Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.